Mambo Winny?
Poa, umejuaje jina langu?
Ah, unajua watu wazuri kama nyie lazima tuwe tunafuatia taarifa zenu. Okay, mimi naitwa Bwai, ni mfanyabiashara, ni mambo yangu mimi ni USA kwa Madiba pale South nini. Yaani nikwambie kitu Winny? Yaani mwanamke mzuri una kila kitu. Kasoro una kitu kimoja tu.
Nini hicho simu?
Hauna mimi. Yaani ukiwa na mimi utaenjoy. Nataka nikubadilishie maisha, uenjoy. Yaani mambo yako ni vacation Dubai nini, si unaelewa? Hivyo tu. Ah, tusongee sana mami. Si unajua watu wazuri kama nyinyi hamtaki kucheleweshwa. Unaweza ukanipa namba yako ya simu?
Simu sina.
Ah, sema haina noma, nitakutafuta. Haina noma.
Sawa, sawa, ina shida.
Fresh.
Kaka samahani,
Na bila samani.
naomba unisaidie namba yako, nitakupigia mwenyewe.
Ah, okay. Asa una kitu chochote cha kuandika hapo?
Nitakutafuta. Ah, sina cha kuandika. Naomba nitajie tu, nitakalili.
Aya, 06 89 54 32 alafu 32.
06 89 54 32 32.
Yes.
06 82 89 54 32 32.
89 54 32 32. Okay.
Nitakupigia.
Haya.
Sawa.
Haya, poa.
Asante.
Haya.
Ha? We kaka pole.
Na usijali, usijali, usijali. Umesikia kuna pisi mtoto mkali na ika ndo wewe dadangu. Ah, samahani. Kwa unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
We vipi wewe? Nitolee mabala yako hapa.
Sikiza, mimi nataka kukupenda, mimi nakuelewa dada, na nakupenda kweli kweli.
Ki.
Nzuri sana.
We vipi wewe? Hebu toka hapa.
Aondoka. Mimi najua umenikubalia. Mimi hamna mtu ashaye kuchomoka hapa katika mtaa huu. Wananikubali wote. Ah, ameshakubali, ameshakubali. Kama umeondoka, kakaa kiuma yake ameshakubali. Hapo mimi nataka wapenzi kuja kufuatilia baadaye, ngoja. Tarudi.
Kwa hiyo kwa takwimu hii ni positive kwa ni kwamba biashara inakuwa hii.
Sikiliza, kwa mamlaka nilionayo lazima ili swala nilisimamie.
Ndio.
Vijana wameshaanza kwenda kinyume na taratibu za na kanuni ya hili kampuni.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa hii nani, ngoja nimtume hapa nani huyu mjomba wangu aweze kwenda kukamisha. Winny!
Mjomba?
Ana mjomba hapa saizi na mjomba wangu naishi naye.
Ah, kuna mgeni.
Winny!
Abe yanko.
Hujaimuona? Karibu, njoo njoo njoo. Hujaimuona? Njoo mara moja. Sasa
Abe yanko.
fanya kitu kimoja, sawa? Naomba uende pale dukani kwa Mama Ima, sawa? Wewe mwambie, wewe sikiliza maelekezo, mwambie nimeshamtoa maelekezo yote.
Aya, sawa.
Kwanza ngoja nampigia simu nampa maelekezo yote, wewe nenda pale. Utachukua mzigo pale.
Aya, sawa.
Sawa?
Sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Mjomba wangu huyu bwana, mtoto wa dada huyu. Vipi kiongozi?
Naam, naam.
Mtoto wa dada huyu, mtoto wa dadangu, yule dadangu yule aliyeendaga nani? Yule aliyeolewa alienda nani Kenya.
Ah, ndio ulikuwa unasema sijui nani Winny?
Ndo Winny huyu hapa.
Ah, amekuwa.
Kaolewa dadangu, kaolewa afu ameamua niachie nani. Yuko chuo mwaka wa pili saizi.
Ah, haya. Kwa hiyo ndio kwa ripoti yangu mimi ndio nimefikia hapa. Sasa usinidhani ungekuwa na taratibu kwenye kufanya maamuzi, sisi tukaua kampuni kwa vitu vidogo kama hivi.
Hilo haina shida kwa sababu mimi nimenyooka sana kwenye masuala ya mikataba. Sawa. Ngoja tumsubiri kwanza leta ili tuweze kumalizia.
Asante mjomba.
Ah, mwanangu bwana.
Waniambie mzee.
Ah, mimi nimetoka sasa hivi kwa yule mtoto mkali kinoma yule mtoto. Hapo
Huyo mtoto gani wewe mlevi mlevi?
Mimi simjui. Yupo pale kwa mzee Limbwende, mdemu wangu sasa hivi.
Sasa sikiliza wewe mlevi. Sikiliza sasa. Huyo mtoto mimi nishakutana naye, anaitwa Winny, nishakutana naye na kashachukua namba yangu.
Wapi umekutana?
Yaani sijui unanielewa. Kwa hiyo mtoto wewe endelea tu na ulevi ulevi wako, naye atakukubali wewe. Huyo mtoto mpaka namba zangu kashachukua. Na muda wote mpaka sasa hivi yani ile mambo yako fresh yani.
Oh. Wewe kwanza ana simu, afu wewe mimi sijaelewa, wewe unanichukulia mimi mlevi wewe. Yule shemeji yako sasa hizi yule.
Kwanza
Mambo Winny.
Poa. Anko yupo hapa?
Hamna shida, nimekuja kwa ajili yako.
Sawa, haina shida, karibu. Sawa, haina shida. Ulikuwa unasemaje kaka Alfa?
Winny, tafadhali usiniite kaka. Na nimekuja hapa kwa ajili yako na lengo niweke wazi hisia zangu juu yako.
Sio. Kivipi kaka?
Yes, nakupenda Winny. Natamani uwe mtu wangu wa malengo, nakupenda kweli.
Hebu ngoja samahani. Nazima simu yako.
Simu? Unajua kutumia simu wewe?
Simu yako. Najua kidogo. Unaweza uka.
Sikiliza kwanza, kuna namba hapa inaita kwanza, namba yenyewe ngeni. Acha makelele mlevi.
Oh. Mtoto yule ana simu, mimi najua yule mtoto ana simu, yule mtoto.
Eh, halo.
Shemeji yako sasa hizi.
Halo.
Halo?
Samahani, unaongea na Winny.
Oh, Winny. Niambie.
Nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani mara moja. Naomba ufanye haraka, usichelewe sana kabla anko hajarudi.
Ah, poa poa. Nakuja sasa hivi, sichelewi, nakuja.
Aya, sawa.
Ah, poa poa. Umeona sasa? Huyu ndio huyu mtoto Winny ameniita niende kwao mara moja.
Wow. Boy. Oh boy. Wow, wewe unacheza na shemeji yako wewe.
Asante.
Kwa hiyo umechukuliaje ombi langu Winny?
Nipe muda, nitakufikiria. Kalfani. Kalfani.
Leo namsubiri hapa hapa, namngojea hapa hapa mpenzi wangu. Sana sana kaga hapa anawasha vyombo. Na hapo ndo kwa namngojea atanikuta hapa hapa nje, mimi atanikuta. Mimi namsubiri hapa hapa atanikuta, tunamngojea.
We vipi hapo nje?
Ah, mama umekuja. Mimi kwa kusubiria tu mpenzi wangu.
We koma wewe.
Ah, umekuja nikuone mpenzi. Juzi nilikuja hapa nikuta hapa nikakutongoza nikubali. Wewe usikaa kimya.
Wewe umechanganyikiwa au?
Umekuja kuona mpenzi. Nimekuletea zawadi.
Usituletee balaa kwenye nyumba yetu na mabia yako na mapombe yako.
Mama,
Sio unatoka umechanganyikiwa unakuja tena ukome kunifuatilia wewe kaka.
mimi sijaelewa. Wewe mimi unanichukuliaje? Wewe unanichukulia njoo uone kamera. Mimi mimi naonje tunakuja usiku.
Nishakwambia koma.
Ah, mimi sijaelewa.
Nikukute tena siku nyingine hapa nje.
Kwa hiyo ndio unaondoka au sio? Basi poa, bali mimi nitarudi tu hapo mpaka nikisha nimekufuata. Ngoja mimi niondoke zangu. Ngoja mimi niende sio huku. Sio kwa hapo kuna njia. Oh, Mapenzi midereva imara. Kwenye safari ya mapenzi midereva imara. Palipo na pombe mimi ndo naganga mara. We nani hapa? Make wa. Wa brother. Wa. Wewe unafanya nini? Unawaza nini mbona umekaa hapo?
Brother, wewe brother unanijua mimi?
Ah, mimi sikujui lakini sasa nimekuta kwangu. Ah, wewe nani kwanza unakaa kwangu?
Hauwezi ukanielewa. Niko because of love pain, naumia na mapenzi. You can never understand me mlevi, hujui kusema mapenzi.
Mimi sio mlevi, sijaelewa. Wewe unichukuliaje? Mimi nimelewa.
Oya brother.
Mimi nimelewa.
Hivi tu ni sehemu yako lakini achana mimi brother.
Sina.
Achana mimi.
Ah, mapenzi hapa ameanza kuelewa kwa mapenzi yanaumiza sana. Mimi mwenyewe mapenzi yananitesa sana.
Winny, kikweli mimi nashindwa kuamini kama naweza bila wewe. Nashindwa. Najikuta nashindwa kufanya kila kitu. Namaanisha nakupenda sana. Na mimi sio kama kijana wengine mtaani. Natamani hata uje kuwa future wife.
Samahani kaka Alfa, mi siwezi kufanya mahusiano ya kimapenzi na wewe. Kumbuka mi nakuheshimu sana kama kakaangu. Siwezi.
Hapana, na uthubutu kusema hivyo. Namaanisha nakupenda, tafadhali nipe nafasi nyingine. Nimevumilia mengi, naumia. Kuna situation yako kuonyesha juzi nimeumia. Lakini nimeweka moyoni kwa sababu gani? Nakupenda na kuhitaji. Utadhurika, utakutana na watu ambao hawakupendi kweli. Mimi nakupenda na namaanisha.
Hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Siwezi.
Nipatie nafasi.
Nakuheshimu sana.
Nataka nikubadilishe uwe mke mwema kwangu.
Lakini kaka Alfa, kumbuka wewe una ukaribu sana na wangu. Kwa hiyo mnaishi kama ni ndugu, mnafanya kazi pamoja. Samahani mjomba kwa ambacho kimetokea.
Usijali mjomba wangu, huyu sio kijana Alfa kwa navyomfahamu mimi. Sio kama vijana wengine, hana tabia za ovyo ovyo hapa mtaani. Lakini mjomba, nachokusini kitu hiki kimoja, kuwa makini katika machaguo yako. Safari ya ndoa inahitaji usikilize sana moyo mjomba wangu, sawa? Usichague chague vijana wa ovyo mjomba wangu.
Sawa.
Relax. Vipi lakini mjomba, ushapika pika ndani huko?
Eh, ndio.
Haya poa, usijali mjomba wangu.
Naye mjomba. Mpenzi wangu, nimefurahi sana kuwa na wewe.
Hata mimi nimefurahi, mimi si nikwambia kama hivyo umeenjoy nini, umepata vitu fulani hivi, si unaelewa eh?
Ndio. Nimeenjoy sana sana.
Ah.
Sasa lakini si unajua nakupenda sana.
Najua.
Nakupenda ndio mpenzi wangu, lakini mjomba wangu naona anataka kuingilia moyo wangu.
Kivipi mamtu?
Kuna mwanaume anafanya naye kazi huko, anakufanya kazi, anataka yeye ndo awe na mimi, lakini mimi sitaki, sipendi kwa sababu nakupenda wewe.
Unajua mamtu, nilikuahidi vitu vingi sana. Ila bado tusijaamua kuvifanya. Sasa kama unataka uende kwa jamaa huko, shauri yako.
Hamna, nakupenda wewe, nakupenda sana.
Sasa mjomba, vyuo ndio vinafunguliwa sasa hizi ni wiki ijayo. Kwa hiyo sasa inatakiwa uniandalie nani mahitaji. Ufanye mpango mahitaji shilingi ngapi yanahitajika ili tuweze kukamilisha, sawa? Shida nini mjomba? Shida nini? What is this? Jamani.
Inawezekana na huyu uhuni uhuni ameanza juzi, nimemuona na yule Alfani yule. Sasa atasoma kweli chuo huyo? This is so sad. Uncle.
Yaani ndio hivyo, yani mtoto mimi nishakata yani. Si unaelewa ni mambo yetu yale ile.
Ah, wewe mwanangu wewe mtoto ushamba wewe kwa ni mwangu wewe shemeji yako umemfanya nini mtoto?
Mimi ndo nakwambia.
Ah, mtoto mwenyewe si ndio huyu mtoto. Mtoto karibu mama umekuja. Umemfuata mimi au sio?
Karibu mamtu.
Asante baby, mambo poa.
Poa vipi?
Ma
Umepajuaje hapa ni mamtu umekuja mpaka nyumbani ile yani?
Baby, kuna issue nimekuja kukuelezea.
Niambie.
Na mimba yako
ah, wewe mimba yangu huyo mimba yangu.
Oh, unasemaje wewe?
na ujauzito wako.
Oya, sikiza nikwambie, unajua nini mzee? Yaani sisi tumezoea mishe zetu, mishe fulani yani ile. Kwanza nikupeleke Dubai nini hasa habari za mimba mimi siwezi kwenda USA na watu kama nyie yani. Niende USA na watu wana mimba sijui nini.
Umesikia wewe kama hiyo mimba itakuwa kwako.
Wewe jikatae kabisa yani mimi sijui chochote, mimi sijui chochote.
Mimi nikubali na hiyo mimba unaichukua mimi.
Mimi sina muda wa kuni. Oh, wewe mrefu kwanza tulia mwanangu.
Wewe nichukuliaje? Mimi sijaelewa mimi sijaelewa. Wewe nikubali uone hiyo mimba.
Oh, wewe. Mimi sina mimba na wewe jikatae.
Yaani baby unanikataa mimba yangu?
Baby nani wewe? Baby nani? Oh, wewe. Oh, usiniharibie siku. Oh, jikatae mwanangu, jikatae.
Mama.
Oh, wewe.
Ngoja mimi nikamchukua. Wewe si umemkataa, wewe pisi si umeikataa.
Oh, afu naye mwanangu nishakwambiaga ujue mishe zako.
Wewe si umeikataa pisi, wewe ngoja mimi mfuate nikamchukue.
Eti nina mimba yako, na mimba yako?
Wewe bwana unazingua.
Unanichukulia poa nini wewe? Oh, naye nenda bana.
Unazingua mwana watu wewe angaichukue pisi.
Eti nina mimba yako, ananichukulia poa, ananichukulia baridi yani. Mwenyewe.
Odi.
Karibu. Eh? Winny, karibu. Kaa hapo. Nini? Karibu. Usilie sasa, si useme kuna shida gani? Eh? Mjomba kakupiga? Eh? Ah, ah. Subiri sasa. Subiri, haina haja kufanya hivyo. Kaa tu. Nini? Yaani unafanya unanichanganya mimi.
Samahani Alfa, naomba nisamehe kwa yote.
Umenikosea nini lakini Winny? Eti hebu
Mjomba amenifukuza
umefanyaje tena?
kwa sababu na ujauzito.
Ujauzito? Hebu sasa toa, hebu toa. Hebu ujauzito ni wa nani na imekuja kukufukuza yani? Na ni msaada gani unaohitaji? Sikuelewi bado.
Naomba unisaidie.
Msaada upi tena Winny? Eh?
Mjomba amenifukuza kule nyumbani na ujauzito ambao ninao anajua ni wa kwako.
Sawa. Wa kwangu. Kumbuka mimi na wewe sijashiriki chochote kile cha kimapenzi na ushaniambia kwa mimi hunipendi, hunihitaji. Sasa umwambiaje wa kwangu? Yaani wewe ndio umemtamkia maneno kama ni wa kwangu.
Yeye anajua mimi nina mahusiano na wewe.
Okay, sasa sikiliza. Subiri basi, usilie. Basi niambie unataka msaada gani kwangu?
Naomba unisaidie.
Msaada gani?
Naomba unipokee niishi na wewe. Nimejua wewe ndio mtu wa pekee ambaye naweza nikaishi naye.
Subiri nikwambie Winny, hadithi yako inaniumiza sana. Sio mimi tu, kila mtu tamuumiza. Nimetumia muda mwingi sana kukuambia nakupenda, lakini hujafisha chochote.
Naomba unipokee niishi na wewe.
Lakini
Na yule mwanaume ambaye na ujauzito na amenikataa pia.
yani yako kidogo inaniumiza. Na mimi siwezi kukutana sababu nakupenda na unajua nakupenda. Ila sikiliza, naomba nikwambie kitu. Sikiliza basi, usilie basi, unaniliza na mimi. Mimi nitakusaidia na nitakupokea, lakini naomba kitu kimoja na unisaidie. Sawa? Umesikia?
Sawa.
Ndio. Mtu yoyote kuanzia sasa atakayekuuliza ujauzito ni wa nani, mwambie ni mimi. Hata mjomba wako atakapokuuliza, mwambie ujauzito ni wa kwangu mimi.
Kweli umekubali?
Ndio. Na mimi huwa ananiheshimu, nitaongea naye atakubali, ataisha.
Yaani sitamani sana kuona chozi lako, nakupenda yani. Sawa?
Umekubali kweli?
Ndio. Mimi nimekupokea, sawa?
Asante.
Nakupenda wewe, usilie basi. Usilie.